Namshukuru Mungu wa madhabahu hii ya Mwamposa.
Ndio.
Mimi nilijiungamanisha na Komboa Familia.
Aha.
Mama yangu ndo anapenda sana kusikiliza kipindi hichi.
Cha operation.
Ehe. Ila mimi nilikuwa na matatizo yangu mwenyewe binafsi. Nilikuwa sipokei mshahara.
Ulikuwa upokei mshahara?
Yaani nilikuwa sioni mwisho wa mwezi wangu.
Ulikuwa huoni?
Kwa muda wa miaka 5.
Yaani ulikuwa huoni mwisho wa mwezi siku zako. Haya. Ni lugha ametumia tu. Yaani alikuwa haoni siku zake. Haya, tuendelee.
Namshukuru Mungu kupitia kipindi hichi. Mamangu alikuwa anajiungamanisha sana. Akiambiwa nyanyua maji, anachota maji hata kwenye ndoo, ananyanyua. Anachukua mafuta hata ya kupikia, ananyanyua. Badala ya hapo akisema kunyweni, anatunywesha familia nzima, kunyweni kunyweni. Lakini mimi Jumapili nikakaa na mimi kwa utulivu sana, nikasema leo Mungu nataka na mimi anitendee.
Jumapili ya wiki hii.
Yeah. Nikawa nasikiliza kuna ushuhuda ulitokea hapa madhabahuni. Kuna dada mmoja akawa anatoa ushuhuda kwamba alikaa miaka 10 bila kuona siku zake. Nikasema na mimi Mungu nataka leo nionekanie.
Ndiyo.
Kupitia madhabahu ya Arise and Shine.
Ndiyo.
Nataka na mimi leo nikuone. Na nikasema Mungu kupitia mama yangu, maana mama yangu yeye anajiunganishaga kwenye hii madhabahu kwa sababu ana matatizo ya macho. Nikasema nataka pia umtendee mama yangu macho yake akapate kufunguka.
Nini kimetokea?
Lakini mimi namshukuru Mungu, Jumapili ile asubuhi badala ya ibada kuisha, nilivyolala asubuhi na kuja kuamka nikakuta nimepokea mshahara wangu.
Piga Yesu makofi. Njoo. Ulikuja ona kwa siku ngapi? Siku ngapi?
Kwa muda wa miaka 5.
Mitano.
Yeah.
Alipoamua kuinua imani yake kusikiliza kipindi.
When she decided to lift her faith,
Kama wewe ulivyoinua saizi imani unasikiliza.
as you have lifted your
Haitaisha ibada hii na kipindi hiki na usiku wa leo utakuwa umetendewa katika jina la Yesu.
You will receive your miracle in the name of Jesus.